Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, mtazamaji wa VOP TV. Karibu sana katika kipindi cha Hawa ni Wetu, na leo hii tuko katika maeneo ya Kinuni, wilaya ya Mjini Magharibi, na tumekuja kumtembelea mzee mmoja ambaye ana matatizo mengi sana, na kama unavyojua, kama hujafa hujombika. Ukitaka kujua mengi kuhusiana na kipindi hichi, fuatilia mwanzo mpaka mwisho.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Naitwa Sefu Ali Sefu, naishi Kinuni. Nimepata shida ya kuumwa miezi 5 iliyopita nyuma. Nilianza kuumwa homa na kifua. Kwa hatua ya kwanza nilikwenda hospitali nikapata matibabu, lakini ilikuwa mwanzo napata dawa tu bila ya vipimo karibu miezi 2. Baada ya miezi 2 kaanza kipimo, vipimo vya homa na vipimo vya
Kwanza, mwanzo ulikuwa unapata dawa bila kipimo, ulikuwa unaenda hospitali gani?
kwa ni hospitali ya Mnazi Mmoja,
Kwa hiyo ulikuwa unapewa dawa lakini hupimwi.
lakini sipimwi. Nanipa dawa za homa na za kifua bila kupima. Baadaye ndio wakaanza kunipima vipimo vya damu, ikawa havionyeshi shida, pamoja na vipimo vya damu na vya mkojo vyote.
Kwa muda gani uloanza kupimwa baada ya kuona matatizo yako yashakuwa makubwa ama ndo?
Nilianza kupima baada ya miezi 2 kwenda kawa napewa dozi tu, namaliza dozi hii ya wiki 2 narudi bado napewa tena hivyo hivyo mpaka ikafika miezi 2. Kuanzia miezi 2 ndio nikapata vipimo. Baada ya kuambia mnatibu kitu ambacho kwa mnanitibu lakini bila ya kunipima. Sasa shida itakuwa inaonekanaje? Ndio walianza kunipima vipimo vya damu vyote na vipimo vya mkojo, lakini vikawa havionyeshi shida. Lakini shida wakati huo ipo vile vile ya homa. Ndio baada ya kuona wameona hakuna shida kwenye vipimo na homa bado ipo, wakaanza kunipima kifua. Wakapiga x-ray ya kifua. Kwa hatua ya awali ilionyesha shida, lakini shida yenyewe ikawa haifafanui kwa mujibu wa maelezo ya daktari. Kwa hivyo akanambia nikapige na CT scan, walinganishe yale majibu ya CT scan na majibu ya x-ray ambayo kwa yana uhusiano. Ikaonyesha kuna shida kwenye kifua. Kwa hatua ya awali wakasema kwamba kuna maji katika pafu la mkono wa kulia. Kwa hivyo wakanipa dawa za wiki 2 nikatumia, ilionekana kidogo kupunguza makali ya maumivu, lakini hayakuondoka. Kwa hivyo kuanzia hapo kuna daktari ambaye kuwa ana fani ya kifua ndio alichukua hii kesi yeye kama yeye ndio alianza kuishughulikia. Kuanzia hapo ndio kulianza kupatikana ufumbuzi. Kanambia niendelee tena na kupima x-ray na CT scan nimpelekee. Baada ya wiki nikampelekea, ndio
Sikisani ulipima katika hospitali
Mnazi Mmoja, vyote nilifanya hospitali ya Mnazi Mmoja. Kapima CT scan na x-ray nikampelekea, kanambia ngoja niviingize katika kompyuta niangalie, sababu mara nyingi sasa hivi ukipima vipimo wanakupa majibu kwenye maandishi. Sasa yeye anachotaka ni picha, ile picha ndio inamuongoza. Kwa hivyo akasema kwamba kuna maji katika pafu la mkono wa kulia. Kwa hivyo kanambia hatua yake hii matibabu yake ni kukuendesha operation, alafu ni kuingiza tubu ambayo kuwa hii tubu ndio itatoa hayo maji. Kwa hivyo kanambia usiendelee kutumia dawa kwanza, umetumia dawa kwa muda mrefu. Kwa hivyo nikasita kutumia dawa, naye akaendelea na
kwanza, katika baada ya hiyo vipimo ulivyopima wanakupa dawa?
baada ya vipimo walinisitisha kutumia dawa kwanza. Waliniambia
Okay, yani ndo wakaona umetumia dawa kwa muda mrefu, kwa hiyo maradhi yanazidi kuwa makubwa. Na dawa ulipewa katika hospitali hiyo Mnazi Mmoja bila kupewa vipimo.
dawa nilipewa hospitali ya Mnazi Mmoja kwa hatua ya awali bila ya kupewa vipimo. Na baada ya vipimo ndo akanambia usitumie dawa kwanza. Mpaka alipoanza matibabu ndo nikaanza kutumia dawa, lakini dawa zenyewe nazo Huzipati hospitalini kwa sababu dawa nyingi ambazo kwa alikuwa natumia mimi ni shindano. Shindano zenyewe ni ghali na hazipo hospitali ya Mnazi Mmoja. Inabidi nikanunue katika hospitali maalum, kwa mfano Global na Arahma ndio unazipata hizi shindano. Sasa akaniendesha operation kwenye ubavu wa mkono wa kulia na akaniingiza tube kwa ajili ya kutoa hayo maji. Lakini ukiangalia x-ray inaonyesha kwamba ni maji, lakini sio maji, kwa sababu mwanzo ilikuwa ni damu, ni damu ambayo ilikuwa inachanganyika na maji, lakini kama hu mtaalamu wa kufafanua unakuta kama ni damu tu. Ilitoka hiyo kwa muda wa siku 8 ambazo kwa alinilaza hospitali kwa hatua ya awali, lakini kwa bahati nikapima tena kipimo cha CT scan ambacho kwa kinamuongoza daktari afanye nini. Akasema kwa mujibu wa kipimo hichi mie naruhusika na kutoa tubu hii na nikutoe hospitali uende nyumbani kwa ajili ya kuendelea na matibabu pamoja na mazoezi. Lakini niliporudi nyumbani baada ya siku moja tu kaleta shida, kawa kuna toka damu nyingi pale ambapo kwa nimeshonwa. Nikikohoa inafoka damu, nikilala damu inatoka. Nikampigia simu daktari wangu akanambia rudi hospitali. Nikarudi hospitali. Niliporudi ikabidi akanambia kabla ya lolote wacha niangalie kipimo cha x-ray. Nikapiga x-ray pale. Baada ya kupima tu akaiangalia katika kompyuta, hajasubiria majibu ya kwenye maandishi. Akanambia kuna maji bado yamebakia robo nzima kuliko yale ambayo kuwa yalikuwemo. Kwa hivyo akanambia nakufanyia tena pale pale ambapo nimekufanyia na kuingizia tube na kulaza hospitali, na akanilaza hospitali na akanifanyia tena pale, akaingiza tube. Mpaka natoka hospitali ina siku ya 51 tube iko katika mwili wangu, na hadi sasa hivi naongea nimetoka hospitali, tubu imo katika mwili wangu kwa sababu unaendelea kutoa ule uchafu. Na mara ya kwanza kipimo inavyoonyeshea ni mambo ya kidaktari, lakini kidogo kilimdanganya kidogo, kwa sababu kilimwambia mwanzo kwamba idadi ya maji yaliyomo yako chini ya kiwango ambacho kuwa kinatakiwa, lakini kwa kuwa kiko chini sasa hakiathiri. Kwa hivyo kumbe kiko juu kidogo. Kwa hivyo ilibidi tena nirudi hospitali na kuendelea hilo. Wakati niko wodini nilitumia shindano za kawaida na shindano maalum. Shindano moja liliingizwa katika tubu kwa ajili ya kwenda ndani kusafisha pale ambapo palikuwa pana maji. Daktari alisema kwa uzoefu wake mara nyingi na x-ray inavyoonyesha kunakuwa kuna kama madonge donge kama barafu barafu hivi ambayo kwa inaganda pale. Kwa hivyo lengo la ile dawa ni kwenda kusafisha. Naonyesha kweli ilisafisha, kwa sababu hapo ndio ilibadilika ile rangi ya damu ikaja rangi nyingine ambayo kuwa ni kama ya manjano manjano hivi. Kwa hivyo kuanzia hapo alinibadilishia dozi, kaniandikia dozi nyingine ya siku 10, shindano 30. Shindano 30, vichupa 30 yani. Kanunua nikachoma kwa muda wa siku 10.
Vinagharimu kiasi gani?
Inagharimu 750,000. Hivyo vichupa 10, na kichupa kimoja cha mwanzo peke yake kiligharimu 450,000. Kwa hivyo kuna na dawa nyingine za mwisho ambazo kwa nilikuwa namalizia. Hizi hapa nimemalizia hapa nyumbani, nimetoka nazo hospitali. Nimemalizia juzi hapa. Na vidonge ni vya kawaida, ingawaje huvipati hospitali, lakini gharama zake ni tofauti na hizi shindano. Sasa baada ya kumaliza kutumia ile dozi, nikapiga tena x-ray nyingine juzi baada ya wiki moja nyuma, nikapiga CT scan. Daktari akasema kwamba maji yamepungua, lakini kuna shida kubwa zaidi ambayo kuwa yeye kama yeye hawezi kuimalizia. Kinachoonyesha basi ni kwamba jitihada yake kubwa aliyokuwa nayo ilifikia pale.
Na kwa mujibu wa maadili ya kazi za kidaktari ni kwamba akifikia pahali akisema hapa mie ndio mwisho, hawezi tena kuendelea. Akiendelea basi anaweza akasababisha jambo jingine ambalo kuwa linakuwa silo. Kwa hivyo kanishauri kwamba ananiandikia rufaa niende Muhimbili kwa ajili ya kusaidilia hili katika hao waliomzidi yeye. Kwa hivyo kaniandikia rufaa sasa hivi niende Muhimbili, na kanambia hii tubu haitoi kwa sababu bado inatoa uchafu kama hivi mnavyoonekana, ingawaje ni kwa idadi ndogo, lakini bado unatoa. Kwa hivyo kama angalitoa tubu akashona pale, basi angalikuwa uchafu ule unajikushanya na pengine baadaye ungaleta tabu. Na sababu ya kuonekana hiyo shida nyingine ni kwa sababu yale maji yamepungua, ndio maana kaonekana. Kwa hivyo anasema ufanye operation mkubwa ambao kwa sasa hautatumia hii tubu, kutatumika mkono kuiondosha hiyo shida. Huwezi kuiondosha tena kwa tubu hiyo, inabidi ufanye operation mkubwa waiondoshe kwa mkono.
So operation unagharimu kiasi gani umeambiwa?
Kwa kweli sina hakika, kwa sababu hospitali za bara ni gharama na sijapewa makisio yake yakoje. Kwa hivyo sijaweza kutathmini kwamba inaweza ikagharimu kiasi gani.
Alikuwepo nyumbani kwanza na homa za kawaida tu, lakini na kifua ndo kinamuuma. Ika kwanza akaenda hospitali Mnazi Mmoja, akawa anapata dawa natumia tumia kwa sababu ya homa na kifua cha kawaida tu. Ila baadaye kwa muda unaendelea, kila siku zikaenda mbele, ile hali inakuwa inazidi. Toka mwenyewe alikuwa kwanza anajikokota kokota enda kutafuta mahitaji ya ndani ya nyumba, matumizi na watoto. Baadaye ikawa anashindwa hata kwenda vile kazini mwake kapata chochote na watoto. Kwa hiyo tena ilivyokuwa hali inazidi, kila siku anakwenda kule na vipimo, kila siku vipimo hivi na vile, tena mpaka ikawa hali ishakuwa mbaya, ndo baadaye tena akapata daktari mwingine ambaye kuwa ni mtibabu sana wa kifua. Ndo akatizama zile karatasi zake ambazo kwa kila siku na dawa anazotumia, akamwambia kwanza usitumie tena dawa kutokana na dawa umekula nyingi na ukitizama maendeleo hamna. Kwa hiyo akamstopisha, akaanza yeye kuanza kimatibabu kwa yeye mwenyewe hasa, ambapo kuwa vile vipimo ambavyo kwa mwanzo anakwenda akawa havitaki. Kwa hiyo ndo akaenda nalo lile mpaka baadaye ndo akagundua kwamba katika mapafu kuna athari. Ndo alipoanza matibabu hayo akamfanyia operation baada ya kuona zile exercise sound alizomfanyia yeye huyu mume wangu. Kwa hiyo ndo baada ya hapo tena alipotambua vile, ikabidi amfanyie operation ule, kumfanyia operation ule, ikawa ndo akaekewa na dude lile ambalo kwa linatoa uchafu ambao kwa ni damu ile mwanzo. Baadaye baada ya kusafika ile damu ndo akaanza kuwa anaanza kutoa na uchafu mwingine. Kwa hiyo ndo akawa anaendelea nayo ile hali na kwenda vile vile, tunaenda kule hospitali, hali kila siku ndo anabadilishwa hivi na hivi, lakini tena ndo baadaye alipoona kidogo hali imetulia ndo akamtoa akaja tukaja nyumbani. Baada ya kuja nyumbani siku ile ile tu usiku wake kidogo tukaona hali imeanza kubadilika, kwanza kama panatoka maji hapo kwa ni sehemu ile ya kidonda. Tulipohisi anaanza kutoka maji, tukakaa tukastahamilia mpaka asubuhi. Asubuhi yake tukaona hali inaendelea sasa, akikohoa anakuwa anatoka mapande ya damu vile inatoka.
Hapo alipofanya operation.
Tukaendelea vile vile, inatoka damu, inatoka damu, inamiminika mpaka inamwingia kwenye manguo vile, kama kalala usiku inaingia kwenye mashuka. Tukampigia daktari ambaye alikuwa anamshughulikia, akatuambia kwamba turudi haraka sana hospitali, na tukarudi. Tuliporudi kule hospitali ndo akaenda akamfanyia tena exercise nyingine ile. Baada ya hapo ndo akakutikana kwamba bado ule uchafu umejirundukiza tena, ambapo kwa si kidogo pia. Kwa hiyo akachukua buku lile akamwandikia dawa ambayo kwa ni sindano, ambayo kwa hiyo sindano anasema kwamba ni sawa sawa na kama ni jiki ya kwenda kuyaparaganyua yale madonge ambayo kwa yalikuwepo ni mawili, kasema katika ile hali ya pale. Kwa hiyo akachoma sindano ile. Alipomchoma sindano na thamani yake ni shilingi 450,000.
Kila shindano moja.
Sindano moja tu hiyo. Kwa hiyo akamchoma ile, baada ya kumchoma ikaanza tena kutoka damu kama vile mwanzo. Ikachukua muda wa siku kadhaa ambapo inatoka ile damu. Baada ya hapo ndo ikaanza tena kutoka tena maji mengine ambayo kwa si ya damu tena. Baada ya hapo akamwandikia tena sindano nyingine ambapo kwa kwanza alichoma kabla ya hizi ambazo kwa 30 kamwekea, akamchoma tena. Kwa hiyo ile hali pia ikabadilika tena ya kutoka ile maji ambapo kwa anatoka ule uchafu. Maana ilikuwa ni kama uchafu, si maji ya hali ya kawaida. Akaendelea tena baada ya hapo aliposhamaliza akaona ile hali nyingine imebadilika, kwa hiyo ndo akamchoma sindano nyingine ambazo kwa ni 30 ambazo kwa kaandikiwa. Ndo na kule hospitali kuhusu maendeleo alikuwa anamfanyia exercise kwa kila muda wa siku 2-3 anamfanyia, akaiona hali kidogo iko afadhali. Ile kipindi cha mwisho tena kama baada ya wiki ndo tukagundua kwamba, akagundua mwenyewe daktari yule kwamba hali ipo mbaya. Kwa hiyo ndo akachukua uamuzi wa kwamba amfanye transfer ende da
Daktari wake anaitwa
Rashid, Dr. Rashid.
ya kazi inazidi.
Anafanya kazi Mnazi Mmoja.
Unajua Rashid
Babake hata simjui, namjua kwa Dr. Rashid tu, lakini hali yake alikuwa anamshughulikia, kusema ukweli alikuwa yumo kwenye misingi mizuri kweli kweli, kwa sababu maendeleo ya kwamba ndo tukaligundua lile tatizo ni yeye. Kamsimamia vizuri sana na tunampa hongera kwa usimamizi ambao kwa kauchukua kwa kumshughulikia mume wangu.
na vipi kuhusiana na watoto wako wanavyoishi mpaka sasa, kwa vile mumeo amekaa tu?
Mume wangu yupo hospitali, mimi nilikuwa ndo nashughulika na watoto, ila hali ni ngumu kusema la ukweli, kwa sababu kwa kila siku leo tunahitaji tupate shilingi 3,000 tu ya nauli kwa kila siku. Kwa sababu mimi nilikuwa niende asubuhi, natoka na mtoto wangu huyu hapa, anaenda kukaa na baba yake kule kule hospitali. Kwa hiyo mimi narudi nyumbani kwa kuja kupika tena chakula na watoto, nikisha baadaye narudi tena. Kwa hiyo imekuwa siku nilikuwa nakwenda mara mbili, halafu na mtoto wangu naye anakwenda. Kwa hiyo ilikuwa kama siku ya moja tu mimi lazima nipate shilingi 3,000 za nauli. Ikisha ndo kama hivyo nyumbani kunataka mahitaji ya watoto, wanataka kulipiwa ada za chuoni, halafu kuna mara chuo skuli ndo kama hivyo nataka pesa za mitihani mara hivi. Kwa hiyo kusema kweli ilikuwa hali kidogo ni ngumu, ila namshukuru Mwenyezi Mungu alhamdulillah, ilikuwa napata usaidizi kama kutoka kwetu kule. Walikuja na watu, nilifiliwa na babangu mzazi katika kipindi hicho hicho. Walikuja watu, ndo vile watu hapo pale wamekusanyana, ile hali walikuwa neno na kwenda nayo huku na watoto, kusema la ukweli pia walichukua uamuzi wakaninunulia vitu kidogo nikaletewa nyumbani. Na majirani nashukuru Mwenyezi Mungu alhamdulillah pia walikuwa wananisaidia. Yule mwenye 500, mwenye 200, mwenye shilingi ngapi, mwenye hichi, leo tuna chakula, tuna hichi. Namshukuru Mwenyezi Mungu alikuwa ananisaidia.
Una watoto wangapi?
Na watoto 6.
Kike wangapi, wa kiume?
Wa kike ni wawili na wa kiume ni wanne.
Wote wanasoma?
Wote mmoja hasomi tena, lakini waliobakia na kimoja hakisomi ndo kile kinachonyonya, lakini watoto wanne wanasoma.
Sasa kuhusiana na chuoni, yani mahitaji ya sasa hivi, kwa vile mumeo bado yumo ndani. Je, mahitaji ya sasa hivi watakuletea nani?
Sasa hivi hapa ndo hivyo hivyo, hasina msaidizi kwa sababu ndo huyo bwana ndo yupo kitako, hawezi kwenda kazini. Ila ndo saa nyingine tunakwenda kule chuoni tukaambia kidogo twaomba mwaruhusu mpaka mwezi unaokuja au kikipatikana kabla ya hapo tulete. Kwa hiyo tunakuwa saa nyingine ndo kama hivyo, mtu anakuja akiona ile hali ya watoto, mbona watoto hamjaenda chuoni? Wanasema vile hatujaenda kwa sababu hatujalipia ada. Kwa hiyo watu wenye imani zao wanakuwa pale, wadaiwa mwezi mingapi, hicho kipindi cha nyuma anapewa. Lakini sasa hivi ndo miezi hii hapa pia hatujalipia mpaka sasa hivi. Lakini ndo kwanza wamefungiwa hawa, ndo kwa hawaendi. Ule mmoja pale juzi tukapata kidogo msaada, kwa hiyo ndo kalipiwa ule mdogo ule ndo kaenda. Lakini hao wengine sasa hivi hawajalipiwa kusema la ukweli. Halafu na kwamba sasa hivi na pia wamefungiwa. Kwa sababu huwa nakwenda pale chuoni nikawaombea kwa mwalimu wao, tena nikiosha kuwaombea na wastahamilia.
Kwa mwanzo ana miaka mingapi?
Ana miaka 19. 19 sasa hivi.
Anajishughulisha na nini?
Hajishughulishi na chochote kwa sababu bado kidogo ndo kama vile unavyomuona akili zake hazipo sawa. Ni mgonjwa mgonjwa kidogo.
Kwa Kwa upande wa wazazi wako wa kike na kiume wanakusaidia kwa hili?
Ndo sana wanaonisaidia mpaka sasa hivi. Ingawaje mzazi wa kiume ndo hivi juzi Mwenyezi Mungu alimhitaji, na kama wiki ya pili kwa ya tatu, wakati ndo nipo na mwalisa mume wangu, na mimi ndo likanitokezea kule kule, narudi hospitali kumpelekea chai asubuhi mume wangu. Nafika hapa nyumbani namtayarishia matayarisho ya mchana ili nimpelekee chakula cha mchana mume wangu hospitali. Ndo pale pale katika jiko napigiwa na simu naambiwa kwamba baba kafariki. Kwa hiyo nikatoka, lakini pia na yeye ndo kule alikuwa anawahimiza na wale kaka zangu, dada zangu kwamba jamani, ndugu yenu muoneni, kwa sababu na yeye ndo alikuwa yupo ndani tu, lakini alikuwa mwenyewe anaongea na kila kitu. Alikuwa ni mzito tu kidogo kidogo anaumwa umwa, lakini alikuwa mwenyewe anatoka toka anazunguka. Kwa hiyo ndo alikuwa ndo sana ananisaidia, na ndo nilivyoondoka kule nyumbani, tushamaliza vile kutawanyika, nikaja nyumbani namshukuru Mwenyezi Mungu, nikaletewa na kijipolo cha mchele, lakini ndo kimeisha sasa hivi. Kaletewa pamoja na vipesa pesa wale waliokuwepo pale waliponiona vile na watoto na zile habari walipozisikia pale kuhusu mimi, kusema la kweli watu walikuwa na imani kidogo, nashukuru alhamdulillah, walikuwa wananisaidia, mwenye 10,000, 5,000, wengine hata 2,000. Basi nashukuru Mwenyezi Mungu alikuwa ananisaidia vizuri tu. Kwa hiyo mimi ninachokiomba, ikiwa kama upo msaada wa kusaidiwa, kwa sababu ndo kama hivyo na watoto wataka kusoma chuoni, skuli, nimewapeleka tuition watoto wangu ili kujiendeleza kimasomo. Kwa hiyo ikiwa upo msaada wa kutusaidia, inshallah na kuombeni msaidiwe. Na hivi sasa hivi ndo mume wangu ndo anataka kuondoka kwenda huko Dar. Kwa hiyo vile vile atakapoondoka itakuwa ile mahitaji ndo yamezidi kuwa ni magumu kwa watoto, na watoto ndo kama hivyo unavyojua, wanataka matumizi haya na yale, skuli, chuoni, ndani ya nyumba pia mlo unakuwa pia ni mdogo hafifu kusema la ukweli, kwa sababu ilikuwa tunakula kwa siku ni mara tatu, sasa hivi tunaweza tukala kama ni mara moja tu mchana tu, tunapika chakula kama pengine saa nyingine hata kutosheleza kinakuwa siku nyingine hakitoshelezi, kama vile hatujapata usaidizi. Kwa hiyo na sasa hivi ndo anaondoka, inakuwa ndo kama hivyo, mtihani unazidi kidogo, kwa sababu ndo hayupo hata ule mwenyewe, kwa sababu saa nyingine anapokuja kamtizama ule mgonjwa, mtu akiona na ile hali tu kidogo tunapata na ule mtu kuleta usaidizi fulani. Kwa hiyo atakapoona na ule mtu hapa nyumbani hayupo, itakuwa si rahisi mtu kuja, si aghalabu sana. Kwa hiyo na yale mahitaji yanazidi kuwa ni madogo. Na nauli mpaka sasa hivi, nauli za kusafiria pamoja na wagonjwa pia vile vile sasa hivi haijapatikana kusema la ukweli, na mahitaji ya kuweka hapa nyumbani mpaka hivi sasa hivi ambacho kwa kitusaidie pia hakijapatikana. Kwa hiyo kitakapokuwa kuna usaidizi, inshallah Mwenyezi Mungu atujalie wenye imani zao.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jina langu naitwa Aisha Sefu Ali. Naomba wamsaidie baba yangu, anisaidie na sisi.
Haya, shukrani.
Haya.
Hakika ya jema moja hulipwa mema 10. Kwa hiyo tunawaomba Waislamu wenzetu, mtu ambaye ana kitu chochote kile alichokuwa nacho aweze kumsaidia mzee huyu ili aweze kufanyiwa matibabu, na kama alivyosema dawa moja anatumia kwa 400,000 na ushe. Kwa hiyo mtu wote ambaye ana kitu chochote kile ambacho anacho, kwa hiyo tunaomba aweze kumsaidia huyu, na namba zake zinapita hapo chini. Ukiwa unataka mawasiliano wa aina yoyote ile, unaweza kumtafuta kwa namba hizo na utapata mawasiliano yake mazuri. Nikiripoti kutoka wilaya ya Mjini Magharibi, ni mimi Rayani Hamadi Faki.